Haya mauaji yalitokea tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018 saa 12 asubuhi, kitongoji cha Mujunwa, kijiji cha Mashule, kata ya Kyamlaile, tarafa ya Katero, ni Bukoba vijijini. Miili ya watoto wawili ambaye wa kwanza anaitwa ni Euson Respicius, huyu ni ana miaka 7, ni Mhaya na ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mashule ya darasa la kwanza. Na wa pili huyu anaitwa Elistidia Respicius na miaka 5, na ni Mhaya, ni mkaji wa kitongoji cha Mujunwa. Hawa watoto walikutwa wameuawa kwa kukatwa shingo kwa kitu chenye makali. Kwa miili yao ilikutwa kwenye shamba la migomba baada ya kuwa wametoweka toka tarehe 21, yaani siku ya Jumapili, ambapo walienda kwenye maduka yaliyopo kwenye kitongoji hicho kwa matembezi, kupata idhini ya mzazi wao, hawakurudi. Ndio wakaanza kutafutwa tarehe 22 saa 12 asubuhi, ndio wakakutwa miili yao imetelekezwa kwenye shamba la migomba. Sasa chanzo cha mauaji haya kwa upelelezi wa awali unahusishwa na mambo ya imani za kishirikina, kwa sababu bibi wa hawa watoto na baba yao mzazi wanatuhumiwa na kijiji kile kwa kujihusisha na mambo nini ya uchawi, na walishawahi kuchomoa nyumba zao mara mbili, mwaka 2015 na mwaka 2016, na mpaka yule bibi yao akahama pale. Kwa hiyo wananchi wakati wanamtuhumu yule mama walichukulia sheria mikononi, wakachoma nyumba yake, akahama. Walichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo yawezekana imani hizi bado wanaendelea nazo. Sasa wamefanya hivi vitendo labda kwa namna ni kama njia ya kuwalazimisha wahame kwenye kijiji chao. Lakini mpaka sasa tunashikilia watu 9 kwa ajili ya mahojiano ili kuweza kupata undani na ukweli wa tukio hili.